Ndugu yetu, kaka yetu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu Wilfred Kidao, Katibu Mkuu wa Chama cha Mpira TFF Tanzania. Ndugu Oscar Milambo, Mkurugenzi wa Ufundi Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania. Ndugu wageni waalikwa wote pamoja na wawakilishi wa wadau wetu, wawakilishi wa CRDB Bank, wawakilishi wa Asas Group, wawakilishi wa Vodacom Foundation, wawakilishi wa Genesis Schools, wawakilishi wa club zetu pendwa Simba, wawakilishi wa Azam, wawakilishi wa Yanga. Tunawatambua vile vile kwa namna moja au nyingine GSM Group. Ndugu wanahabari wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 7 2024 kuwepo katika viwanja hivi vya Gymkhana kwa namna ya pekee kabisa kusherehekea uzinduzi wa One Tanzanite Football Academy. Kutoka katika viwanja vya Gymkhana nawakaribisha wote kwenye sherehe hii ya uzinduzi, na vile vile kabla sijaendelea ningependa kutambulisha management ya One Tanzanite Football Academy. Ndugu mgeni rasmi, nianze kumtambulisha mkurugenzi wetu wa utawala na fedha Mr. Aaron Mrima. Naomba Aaron upo hapo tuweze kukutambua. Naomba nimtambulishe mkurugenzi wetu wa ufundi Bwana John Mwansasu. Bwana John, naomba usalimie. Naomba niwatambulishe walimu, makocha wote wa One Tanzanite Football Academy popote mlipo, Coach Jose, Coach Ngonyani, Coach Simba, wote naomba msimame, najua mko kule muweze kupungia hapa. Tuna timu kubwa ya makoch mgeni rasmi ambao ni wamespecialize katika maeneo mbalimbali. Nashukuru sana kwa management. Ndugu mgeni rasmi, tumejitahidi sana pamoja na watu wengi kufika hapa tulipo. Tumetumia juhudi zote na kuweza kwa manufaa ya taifa zima kwa ujumla kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza wakalelewa malezi ya kisoka. Ndugu mgeni rasmi, hapa hatimaye tumefika na tumefika siku ya uzinduzi, siku ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa hamu kubwa sana. Tunafarijika sana kwa wewe kukubali kuungana nasi katika siku hii muhimu sana kwa ustawi wa michezo nchini. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia asubuhi ya leo na kwa maisha yetu yote tutafuata na pamoja nasi ulimwengu wote, Mungu akipenda, utafuata falsafa kuu ya soka ambayo imejikita katika mawasiliano ya kibinadamu na ya ustaarabu. Naomba nirudie, mawasiliano ya kibinadamu na ustaarabu. Soka mara nyingi tukiangalia, tukifurahi, tukiongea, tukitaniana, tunaona tu ni jambo ambalo linapita, lakini soka inafikisha mawasiliano makubwa sana ya kibinadamu na ya kiustaarabu. Ndugu mgeni rasmi, kama wadau wa sekta binafsi, One Tanzanite Football Academy tunapongeza sana juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu umuhimu wa ajira kwa vijana na hasa uwekezaji katika michezo. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo umeweza kujizatiti kuisapoti sekta ya michezo. Ndugu mgeni rasmi, One Tanzanite Football Academy ilisajiliwa kwa cheti cha usajili namba BMT nambari 13713 tarehe 27 Februari mwaka 2024 chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Akademi yetu imelenga kuendeleza kizazi kijacho cha nyota wa soka ambao wanaweza kushindana hatua mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Tukiwa na makocha wetu wazoefu, tumejitolea kutoa mafunzo na ushauri wa hali ya juu kwa wanasoka wetu wachanga. Tulianza mafunzo tukiwa na watoto sita tu. Narudia hapo, tulianza mafunzo tukiwa na watoto sita tu katika viwanja vya chuo cha ardhi, ambao kwa namna moja au nyingine ni watoto wetu binafsi na watoto wa marafiki zetu. Walikuwa sita siku ya kwanza.
Waanzilishi kwa namna moja au nyingine tumeweza kujipa moyo, tumeweza kujikita kwenye malengo ambayo tumeyapanga, na tarehe 12 ya Januari 2024 ambayo ilikuwa ni siku ya Mapinduzi, ndio siku ambayo tulianza na siku ambayo tutaendelea kuienzi na kuikumbuka, sio tu kwa sababu ilikuwa ni siku ya Mapinduzi, lakini vile vile ilikuwa siku ya mapinduzi ambayo yaliweza kuleta chachu kwenye uanzishwaji wa One Tanzanite Football Academy. Kwa sasa hivi tuna vijana au niseme watoto zaidi ya 60 ambao tumekuwa nao kwa hii miezi 6. Kwa hiyo ukiangalia tulianza na watoto 6, sasa hivi tuko mara 10 zaidi ya watoto 6 ndani ya miezi 6. Lengo letu au lengo la kituo chetu ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuhudumu vijana wenye talanta wa nchi nzima. Tunajua hilo ni lengo kubwa au ni vision kubwa, lakini sisi kwa namna moja au nyingine na kwa support ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaamini tutaifikia. Ndugu mgeni rasmi, One Tanzanite Football Academy ina malengo kadhaa kama ifuatavyo: kutambua na kukuza vipaji vya vijana vya soka kote nchini, kuwapa ujuzi na fursa zinazohitajika ili kufanya vyema katika mchezo wa soka, kuchanganya mafunzo ya mpira wa miguu na elimu ya kitaaluma na ukuzaji wa tabia, kuhakikisha ukuaji kamili wa vijana wetu kuwa vijana bora katika jamii. Kuwa vijana bora katika jamii. Kwa hiyo sisi hatuangalii tu soka kama soka ambalo linaangaliwa, lakini tunaangalia vile vile kuandaa vijana hawa na vijana wa Kitanzania kuwa vijana bora katika jamii. Lengo la tatu, kuendelea kukuza hisia ya jamii kuhusu soka na kufanya kazi pamoja kati ya wanasoka wachanga, vilabu vya soka na wadau wote wa mpira wa miguu nchini na kuhimiza ushiriki wao wa dhati katika huduma ya jamii na programu za uhamasishaji na uzalishaji. Ndugu mgeni rasmi, kama wote tunavyoelewa kwamba vijana hawa ni taifa ambalo linakuwa, na taifa hili tunatakiwa tuliandae vile vile kuzalisha mali. Kwa hiyo kama One Tanzanite Football Academy tunaangalia masuala ya soka, tunaangalia masuala ya uchumi, yani uzalishaji, lakini vile vile tunaangalia namna bora ya makuzi katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 iliyosimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, vijana walio na umri wa chini ya miaka 25 ni asilimia 60 ya idadi ya watu nchini ambayo inakaribia sasa hivi milioni 65. Kwa namna hiyo asilimia 60 ya almost wa Tanzania milioni 65 ni asilimia kubwa sana. Nchi yetu ina maana kwamba ni nchi ambayo vijana ni wengi waliokuwa chini ya miaka 25 kuliko rika nyingine zote, na lazima uandae vijana kwa namna moja au nyingine waweze kuwa nguzo kuu ya kuendeleza taifa hili. Sisi tumeamua kujikita kwenye hilo kama One Tanzanite. Ndugu mgeni rasmi, kuanzishwa kwa One Tanzanite Football Academy kunazingatia umuhimu wa kuwa na matokeo chanya na makubwa katika sekta ya michezo na jamii kwa ujumla, huku idadi ya vijana chini ya umri wa miaka 25 wakiwa zaidi ya milioni 60 ya watu wote. Tunaamini One Tanzanite Football Academy imekuja wakati mwafaka kuiunga mkono serikali kwa kusaidia vijana katika nyanja za kijamii na kiuchumi kwa kutoa jukwaa kwa ajili ya vijana wenye vipaji kustawi na kuwa jukwaa la kuendeleza vipaji. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kwa kushirikiana pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaweza kufanikiwa kutumia mtaala maalum wa soka ambao unatumika na Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF. Tunaamini kabisa kwamba mtaala ule wa Chama cha Mpira wa Soka Tanzania ndio mwongozo na nguzo kuu ya huko tunapotaka tuelekee, ndio ahadi kuu inayotufikisha kwenye maendeleo ya soka nchini. Na sisi kwa namna moja au nyingine na kwa umuhimu pekee tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kushirikiana na TFF kwa kutumia mtaala, kwa kutumia wataalamu wa ndani na nje wa TFF ambao wao wataweza kufikisha ujumbe tunaofikisha sisi kwa vijana kwa kutumia mtaala ule. Kuimarisha ubora wa soka la Tanzania kwa kuendeleza wachezaji wenye mafunzo na ujuzi wa kutosha ambao wanaweza kushindana katika kiwango cha juu tunapojiandaa kuwa wenyeji wa AFCON 2027.
Wote tunaelewa kwamba Tanzania na nchi marafiki wa Afrika Mashariki tutakuwa wenyeji wa AFCON 2027. AFCON sio kitu cha mchezo, ni jumuiko la wanasoka, wanajamii, biashara mbalimbali duniani. Na nasisitiza duniani. Inaitwa AFCON lakini ni swala la kidunia. Sasa dunia ikiwa inaiangalia Tanzania kisoka, ina maana kwamba sisi wote wadau wa soka lazima tujiandae kuangaliwa. Sasa sisi tunaandaa vijana, tunajua bado sasa hivi ni kama miaka mitatu niseme na nusu imebaki, basi tunaamini kabisa kwamba kwa mchakato tunaoenda nao tutakuwa tayari na sisi kama wadau wa soka kuhakikisha AFCON 2027 inaenda vizuri. Tunaelewa hivi karibuni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Waziri wa Michezo Dr. Damas Ndumbaro walizindua kamati ya uongozi na maandalizi ya AFCON. Tunalielewa hilo, tunaliheshimu, na sisi kama wadau tungependa sana kuwa moja kati ya kamati ndogo ndogo katika AFCON. Tuko tayari, tumejipanga na tunaomba hilo kwako mgeni rasmi, kama utaridhia basi tusiachwe nyuma. Kiwanja ambacho kina shule ya michezo, kiwanja ambacho kina hostel ya kuweza kuhosti vijana wote ambao ni wanamichezo, kiwanja ambacho kina gym, kina bwawa la kuogelea, kina madarasa na vitu vyote ambavyo vinamkuza mwanasoka mchanga kufikia pale anapofikia. Tuko tayari na naongea kwa nikiwa madhubuti, nikiwa na uhakika kabisa kwamba sisi kama wadau wote wa soka tunatakiwa tuangalie malengo ya namna hiyo. Sisi hatuangalii kutengeneza pitch, tunaangalia kutengeneza stadium. Na kwa namna moja au nyingine, kabla sijamaliza, niweze kutoa shukrani nyingi sana kwa ndugu, jamaa na marafiki wa familia ya One Tanzanite Football Academy. Tuna marafiki wengi wametusaidia sana, wengi wako hapa, wengine wako kwenye shughuli nyingine nyingine. Tuna familia zetu, kina mama hapa wapo ni wanafamilia, kuna watoto. Kwenye jambo kama hili, wakati wa maandalizi, wakati wa fikra, sisi tulikuwa na hizi fikra toka 2022. 2022 nafikiri mwezi Julai kama sijakosea, tulianza fikra tukiwa kama marafiki. Na urafiki wetu tukasema usiishie tu kwenye fikra au usiishie kwenye kuonana na kucheka na kufurahi. Hebu tufanye jambo la pamoja kama marafiki. Na tumeweza kufanya jambo hilo. Tuko marafiki watano ambao tumeweza kuwa waanzilishi wa One Tanzanite Football Academy, na sisi tunamaanisha, naomba nirudie, tunamaanisha kuleta chachu ya soka Tanzania, soka la vijana. Mwisho na kwa umuhimu sana, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Sisi ni wawekezaji. Naomba ni pause hapo kidogo, ndugu mgeni rasmi, kusema sisi ni wawekezaji na tumeona ni muhimu kuwekeza katika soka la vijana. Kwa hiyo ni wawekezaji kama wawekezaji wengine wote ambao wanaweza akawa kwenye biashara yoyote ile au kwenye jamii yoyote. Sisi ni wawekezaji kwenye soka la vijana kama One Tanzanite Football Academy. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji Tanzania na hasa kwenye sekta ya michezo na kutoa hamasa kubwa sana kwa vilabu vyetu na timu ya taifa, na tunawatakia vijana wote safari njema ya maisha ya soka, wana michezo wa hali ya juu, maisha yenye furaha, nderemo na furaha tele kwao na familia zao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ndugu mgeni rasmi, naomba nihitimishe kwa kuendelea kutoa shukrani kwa wadau wote ambao mmefika hapa, wadau wa michezo, na tunaomba kwenye safari hii ambayo tunaianza leo tuweze kushirikishana, tuweze kuwa pamoja, kuweza kufanikisha malengo ya taifa la Tanzania.